Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na vitu ambavyo vimehappen huko Instagram. Moja kati ya video ambazo zimesambaa sana kwa sasa huko Instagram ni video ambayo inamuonyesha moja kati ya watu ambao unaweza kusema kama vile ni chawa au ni mpambe wa timu nzima ya Konde Music Worldwide, ambaye huyu hapa bwana mwenyewe amejibatiza jina la DC wa Insta, ambaye tunamfahamu kwa jina la MWIJAKU. Sasa bwana MWIJAKU, kuna issue ambayo imehappen hivi karibuni, ambapo bwana sakata hili limekuwa ni zito. Amekuwa akizungumzia sana nyumba, yani mjengo ule wa Harmonize Konde Boy kwa muda mrefu sana na hivi karibuni ni kwamba ameamua sasa aposti kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba amepata nafasi ya kwenda katika mjengo wa msanii huyo kutokea katika lebo hiyo ya Konde Music Worldwide. Sasa MWIJAKU bwana leo siku ya jana majira ya jioni ameweka posti. Alikuwa anaposti vitu vingi sana ambavyo vingi sana watu wamechukulia kama vioja, lakini moja kati ya vitu ambavyo vikubwa sana vimetrend kwa sasa ni issue nzima ya yeye kuposti akiwa amefika katika mjengo ule wa Harmonize Konde Boy. Sasa MWIJAKU bwana alipofika pale bwana, kwanza kabisa amesherekea, tunaweza kusema hivyo kwamba amesherekea na kumiminia sifa za kumwaga mjengo wa Harmonize, ambao nilisema kabisa kwamba mjengo huo unapatikana maeneo ya Salasala jijini Dar es Salaam na umemgharimu Harmonize kwa gharama ya takriban milioni moja kwa takriban bilioni 1.5 za Kitanzania. Sasa MWIJAKU alipofika akafanya mambo yake pale, alileta manjonjo na mbwembwe nyingi sana. Hebu msikilize kidogo alafu tutaendelea na nitakuwekea mwishoni video ili ujue kwamba nini hasa alichokuwa anakifanya. Nitakuwekea video kwa urefu zaidi maana video ni ndefu kidogo, kwa hiyo kwa takriban kama dakika moja nitakuwekea mwishoni, lakini kwa sasa hivi hebu msikilize kwanza hapa alivyokuwa akisema.
Nimepata bahati leo ya kutembea kwenye hekalu, jumba la ndugu yangu, kwenye hekalu hili ni kasri la ndugu yangu, na leo nimepata bahati, niko hapa saizi kwenye mkasri. Raha, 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 raha hiyo raha, mkasri kama mkasri, mkasri kama mkasri. Nimepata bahati leo ya kutembea kwenye hekalu, jumba la ndugu yangu, kwenye hekalu hili ni kasri la ndugu yangu, na leo nimepata bahati, niko hapa saizi kwenye mkasri. Raha, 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 raha hiyo raha, mkasri kama mkasri, mkasri kama mkasri.
Yeah, so MWIJAKU ameposti, ameweka hiyo posti kupitia ukurasa wake wa Instagram, na kisha baada ya kuweka hiyo posti bwana akaweka caption ambayo inasomeka kwamba breaking news, jioni ya leo nimepata bahati ya kutembelea kasri la msanii mkubwa wa Tanzania Harmonize TZ. Asante sana na jina mwenye najiona. Hapa amekosea kidogo kuandika, amesema kwamba na jina, lakini hapa nadhani alikuwa anamaanisha au alikuwa na lengo la kuandika kwamba najiona mwenye bahati, sijawahi kuona kasri kama hili, nilikuwa nalitazama kwenye tamthilia za kina Maria Clara. Jamani, nawaibia siri, Harmonize anaishi, huyu mtu anaishi. Jamani, huu umaskini ni hatari. Huu umaskini ni hatari. Na amesema hapa pia vile vile huu mkasri wa Harmonize ni hatari zaidi. Akaendelea kusema kwamba mziki unalipa kwa sasa, tukubali tukatae, mziki unalipa sana. Naongea kama mdau wa mziki Tanzania, nasema mziki unalipa. So hayo yalikuwa ni maneno ya mtu mzima MWIJAKU ambaye amekuwa ni shabiki namba moja. Tunaweza kusema kwamba yeye ni shabiki namba moja wa timu nzima ya Konde Music Worldwide. Lakini pia vile vile Karim Story na yeye pia ameposti amekuja kucomment katika hii picha, katika hii video ya MWIJAKU, amesema kwamba MWIJAKU wewe sio mzima. Na mtu mwingine hapa akaja akamsifia sana, huyu ni Jabulante, akasema kwamba bwana DC kama DC. Na MWIJAKU akaja akareply akasema kwamba bwana leo ilikuwa ni siku ya bahati. Frank Terrick amesema kwamba bwana una tuaibisha wasomi mpuzi wewe. Huyu kidogo amechukizwa na kitu ambacho amefanya MWIJAKU. Kuna mtu hapa anaitwa Asma Mide amesema kwamba bwana una wakera kweli kweli DC. Kuna mtu mwingine amesema bwana una mikalio hiyo, ukiingia ndani Atakupa raha zaidi na mikalio hiyo ukiingia ndani atakupa raha zaidi. Wewe mwingine tu Nasra B Duli amesema kwamba bwana umekaa kishangingi sana wewe. Amemwambia kwamba MWIJAKU amekaa kishangingi. Kuna mtu mwingine amesema bwana hicho chuo ulichosomea umesomea ushoga, unawadhalilisha wasomi, kushobokea wanaume wenzio. Ameandika hivyo. Huyu anakwenda kwa jina la Timothy Dixon. So hivyo ni baadhi ya vitu ambavyo vime happen, lakini kuna comment nyingine ambazo zimewachekesha sana. Kuna comment hapa ambazo zinaonyesha kwamba watu wamechekeshwa sana na vitu ambavyo amevifanya MWIJAKU, manjonjo ambao alikuwa anafanya, maana alikuwa akirukaruka na vitu vingine kama hivyo. Lakini kuna wengine pia wamechukizwa au hawajapendezwa na vitu ambavyo amekuwa akivifanya MWIJAKU. Kuna comment nyingi sana za matusi na vitu vingine kama hivyo. Lakini yani comment za matusi kiukweli ni nyingi, yani kiasi kwamba nikisema kwamba nizisome hapa inaweza ikawa ni tatizo zito. Lakini kuna mtu mwingine hapa anaitwa Janet amesema kwamba bwana Zuu Konde ako kwa gari anakushangaa, hebu piga picha na Zuu utupostie bana. Huyo, hizo ni baadhi ya comment ambazo ziko positively, maana nyingine zenye matusi kidogo naziruka, lakini kuna baadhi ya watu pia vile vile kuna baadhi ya watu hapa wamekuwa wakifurahishwa sana na vitendo vya MWIJAKU. Kama hapa anaitwa Kitunguu Comedy 1 amesema bwana sisi hatuna ndugu wala simu, tunaomba mtupostie jamani, au mpaka tujinyonge mpate hasara. Kuna mtu mwingine amecheka sana akasema bwana wewe MWIJAKU ni kichaa kabisa. Kuna mtu mwingine amesema mbona bajaji hukuzionyesha umezificha, make ni kama baiskeli tu, amesema hivyo. Kuna mtu, comment zimekuwa ni nyingi sana, lakini ukiachana hayo yote ambayo ameyafanya hapo MWIJAKU kuhusiana na kufika katika mjengo wa Harmonize Konde Boy, ni kwamba ameposti video tu hiyo ambayo alikuwa akisherekea, lakini hajaposti picha yoyote ambayo amepiga hapo, lakini hiyo ndo posti pekee ambayo tumeiona katika page ya MWIJAKU, na ameposti katika ile posti ya kawaida na pia vile vile ameposti pale juu katika Insta story. So kwa sasa hivi nataka nikuwekee hii video hapa, kipande cha video kimuonyesha MWIJAKU akiwa anasherekea. Maana hiki sasa ni kwa urefu zaidi, maana alirekodi video ndefu kidogo akaiposti pale juu, lakini hapo chini aliposti video ya kawaida tu fupi. Sasa hebu cheki hii video ya njonjo za MWIJAKU akiwa nyumbani kwa Harmonize Konde Boy, na kisha baada ya hapo basi hakikisha una subscribe na pia vile vile hakikisha unaweka maoni yako kupitia comment section hapo tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia vile vile basi usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.
Pata bahati leo ya kutembea kwenye hekalu, jumba la ndugu yangu kwenye hekalu, ili ni kasri la ndugu yangu, na leo nimepata bahati, niko hapa saizi kwenye mkasri. Raha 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 hiyo raha, mkasri kama mkasri, mkasri kama mkasri, mkasri kama mkasri. Watu wanaishi jamani, watu wanaishi, watu wanaishi, watu wanaishi, watu wanaishi. Hatuko sawa jamani, watu wanaishi, tukubali watu wanaishi. Kuna watu wanaishi duniani, watu wanaishi, watu wanaishi. Mkasri jamani, utamu utamu, watu wanaishi, watu wanaishi jamani, watu wanaishi jamani. Wasanii fanyeni kazi, wasanii fanyeni kazi, imbeni nyimbo, andikeni mashairi, mziki.